Unaitwa nani?
Naitwa Dadi Hassan Abedi aka na Mulunga,
Ni mwanachama wa Yanga tawi gani?
tawi la Yanga Chang'ombe maduka mawili Keko hiyo.
Hii ni Keko.
Timu yetu iko vizuri kwa sababu wachezaji ndio kwa wamezoeana. Kwa hiyo kutoka kwa Gamondi hata kitoka kija kocha mwingine itakuwa ni moto ule ule tu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi nalo. Aziz Ki hawezi kutoka kwanza.
Kwa nini?
Aziz Ki tayari kisha kula miaka miwili baba, labda mwakani au tumuuze. Wanachama wenzangu bwana, nawaambia neno moja, tuzidi kushirikiana, tuchukue tena mara ya nne. Bila mshikamano na ushirikiano na usikivu wa viongozi wetu hatutafika popote. Sio eti ligi imeanza tumepoteza mechi moja mechi mbili mara tunaanza kumwagikana. Hilo bwana, hilo tutafanya si sawa sawa.
Na kiatu ambacho mlitarajia Aziz Ki achukue mchezaji bora kwa mwezi wa 5, lakini badala yake imeenda kwa yule mchezaji wa Mashujaa ya Kigoma. Au ndugu yangu unasemaje?
Mchezaji bora akachukua Lusajo, Bullet Lusajo wa Mashujaa.
Ehe. Wa Mashujaa.
Na kimuonekano na uteuzi ambao umefanyika, waweza ukasema sio sahihi au sahihi, kwa sababu kwamba Mashujaa alikuwa katika hatua ya kushuka daraja, ndio maana kama asingeshinda mechi zake zilizobakia, na kilichofanya Mashujaa abaki katika nafasi ile ni Lusajo. Kaisogeza Mashujaa kutoka ilipo kwa nafasi kama ya 12 hivi kama sikosea au 13. Ina maana kaisogeza mpaka nafasi ya 8 kama sikosei. Kwa hiyo kwa performance aliyoonyesha Lusajo wapo sahihi kwa waliochagua, ila kwangu mimi binafsi ningependa Aziz Ki angechukua mchezaji bora wa mwezi huu, ingekuwa ni vizuri zaidi kutokana na performance aliyoonyesha, kwa sababu kaichangia timu yake ya Yanga kufikia mafanikio ambayo wameyafikia. Hilo swali lako ulilouliza kwamba wanachama tunatamani kuchukua makombe ya ndani tu au ya nje, swali moja zuri sana. Swali moja zuri sana. Unajua hamna shabiki asiokuwa na matamanio. Na sio kwa mashabiki tu, hadi kwa viongozi, hadi kwa wachezaji. Unajua matamanio yanakuja baada ya kufanya vizuri nyumbani. Na kwenye klabu bingwa au CAF Confederation ni changamoto kutokana kwamba wachezaji wao pia wana matamanio ya kuchukua mashindano yao. Sasa basi inakuja kwamba kwenye changamoto hiyo hiyo pia ni uwekezaji gani ambao unaufanya kwenye timu yako mpaka kufikia malengo ambayo unajiwekea. Ukiweka uwekezaji mzuri, basi kila kitu kinawezekana. Na kwa upande wetu sisi Yanga, kama unakumbuka msimu ulioisha matamanio yetu yaliingia tuingia makundi. Na tumeingia makundi, tumepambana, wachezaji wamepambana kiuwezo wao, mashabiki tumepambana kwa support wachezaji na viongozi pia wamepambana kuisupport timu. Mungu atujalia tumefika hatua robo finali. Alikuwa lengo kufika robo finali. Ila kwamba kila jinsi unapocheza unaona kwamba kumbe inawezekana kufika kutoka hapa nilipo kufika sehemu nyingine. Ndipo wachezaji wanapofanyaje? Wanapoonyesha performance mwanzo mwisho, yani kwamba tulipoanzia tulikuwa tempo yetu ipo chini, sasa tupande tufikie malengo ambayo tuliyojiwekea. Kufika ndani ya malengo tuliyojiwekea, tukasema kumbe inawezekana pia hata kufika robo finali. Tukapambana tukafika robo finali. Na msimu hapa 24 25 huu tunapoingia mashindano ya klabu bingwa, kwa viongozi wetu watu waliojiwekea ni nusu finali. Sasa basi nusu finali mnaipata vipi kufika nusu finali? Ni kutokana na wachezaji quality yao ambao mnawasajili. Je, tutapata wachezaji wale quality? Wachezaji quality tunazungumzia, ina maana tukizungumzia mchezaji quality ni mfuko sasa. Sio kwamba watoka hapa tunaenda kumfuata mchezaji from nowhere no, bila hela. Kwa hiyo lazima utoboke ili upate mchezaji mwenye quality ambao unataka kufikisha pale unapohitaji wewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia Simba hawajatoboka ndio maana safari hii wameanguka tena.
Kutoboka kwenye usajili. Na usajili vile vile, acha ukiachana baada ya kutoboka vile vile, usajili kamari. Unaweza ukatoboka ukamchukua mchezaji mzuri kwa alikotoka akafika hapa bado akaboronga vile vile, kutokana na changamoto ambayo wanaikuta hapa kwenye ligi ya Tanzania. Sasa Simba kutoboka au kutokutoboka, hiyo ni juu yao wao wenyewe. Wao na uongozi wao ndio wanajua jinsi gani ambao wanafanyaje, wanasajili. Ila mimi kama mimi naiongelea klabu yangu, kwa sababu kila mtu anaona kinachotendeka ndani ya Simba. Kwa sababu kwamba malengo na matamanio msimu uliopita 23 24 Simba malengo yao afike nusu finali. Je, unafika nusu finali kwa kitu gani ambacho ulichokuwa nacho na wachezaji gani uliokuwa nao? Wachezaji umewasajili akina Omari Jobe, akina Saido wameingia dirisha kubwa, na akina Karabaka wameingia dirisha dogo, na akina Fabrice Ngoma wameingia dirisha kubwa. Sasa siwezi kuwazungumzia wao, sababu nazungumza mimi kama mimi katika timu yangu. Katika timu yangu naweza kusema katika usajili tumeufanya asilimia kubwa Tumefaulu, hatujafeli. Tumefeli katika 100%, naweza kusema tumefeli 15% au almost 10% kutokana na wachezaji ambao walioingia. Naweza kutajia wachezaji ambao tuliofeli katika kwetu sisi ni Skudu, Gift Fred. Naweza kusema wamefeli au hawajafeli kwa sababu kwamba tukizungumzia Gift Fred nafasi yako kuna watu almost watatu na wale watu watatu wanapishana kwa wakati. Choice la nne ni Gift Fred. Umeona chaguo la nne kabisa. Sasa je, Gift Fred anaingiaje kucomplete na wale watu ambao watatu ambao kawakuta washajitengenezea ufalme wao? Unaweza kusema kafeli kutokana na changamoto ya nini? Ya namba. Umeona? Na kwengine kwa Skudu. Sisi tulisajili Skudu kama winga. Ila Gamondi kutokana na mfumo wake na performance yake akutumia winga natural, kwamba tukizungumzia Maxi Nzengeli sio winga namba 10. Tukimzungumzia Pacome Zouzoua sio winga namba 10. Tukimzungumzia Aziz Ki typical namba 10. Kwa hiyo sasa pale tafsiri yako kwamba kaingiza katika mfumo Gamondi kwamba mimi siwezi kutegemea winga tena, kutokana na winga yenyewe kila akimuingiza winga Skudu Makudubela anachokifanya ndio hivyo. Sasa niseme kwamba msubiri. Mimi kitu ambacho nataka kuambia Simba na Yanga kwa sasa hivi, makombe haya ya ndani yanatosha, tena yanatosha sana. Sawa. Kwa sababu kila mtu kwamba makombe ya ndani tushaona kwamba mshachukua sana, washachukua sana mpaka hatimaye sasa wanapokezana kwamba huyu, kwamba huyu, kwamba huyu, kwamba huyu, kwamba huyu, kwamba huyu, leo Simba, leo Yanga, leo Simba, leo Yanga. Kwangu mimi binafsi nasema inatosha, tena inatosha sana. Kwa hiyo sasa kilichobakia sasa hivi tutoboke mifuko, tupambane, tuwekeze timu kwenye mashindano ya kimataifa. Moja, iwezekane vyovyote, tufanye vyovyote vile. Hata kama tutakosa msimu huu, basi msimu ujao tusikose kombe hata moja, CAF Confederation au CAF klabu bingwa. Ndio tunataka sisi kwa sasa. Kwangu mimi binafsi ndio kitu ambacho nakihitaji sasa hivi. Kwa Yanga tushachoka ya makombe mengi sana, tushachoka kwa sababu sasa hivi makombe ya 30, lakini klabu bingwa hatuna hata moja. Na CAF Confederation hatuna hata moja. Kwa hiyo tupambane, wawekezaji wetu wapambane, akina JSM wapambane kweli kweli, watuletee lile kombe na uwekezaji wao uwe mkubwa tupate lile kombe.
Mimi nasema sasa hivi viongozi, hasa viongozi wa Yanga, naona kweli wanapambania kutaka kuchukua ubingwa wa klabu bingwa, kwa sababu nimeangalia wachezaji kama wanne ambao wanaachwa kwa ajili ya kuleta wengine ambao wamezidi zaidi ya wale. Ina maana nini lengo lao? Target yao ni kuchukua ubingwa wa klabu bingwa, hamna swala jingine. Tuwe wavumilivu,